Huu ndio uzinduzi wa muonekano mpya wa juisi ya African Fruti. Mgeni rasmi katika hafla hii ni Dr. Jafo ambaye anatumia fursa hii kuzungumza na wakulima kwenye eneo la matunda.
Ninafahamu wakulima wetu wa Tanzania wengi ni subsistence farmers, wakulima wadogo wadogo, na wengine wanalima kilimo cha utamaduni. Babu yangu amelima miembe yake mitatu minne amemaliza. Tunaiga vile vile, miembe yako mitatu minne, umevaa msuli wako na kibagalashia kidogo, mambo yameisha. Tunashindwa kumiti demand zingine ya viwanda. Niwaombe sana wakulima wa Tanzania, wakati nchi tunaenda katika uwekezaji mkubwa wa viwanda kama unaofanywa hii, niwaombe wakulima tuchangamkie fursa ya upandaji wa mazao ya matunda kwa ajili ya kulisha viwanda vyetu vipate malighafi.
Salim Aziz ni mtendaji mkuu wa Bakhresa Food Product pamoja na mkurugenzi wa uhusiano Hussein Sufiani wa Bakhresa Group wanasema kubadilika kwa muonekano huu kuna kwenda sambamba na maboresho ya kiwanda katika uzalishaji.
Kampuni yetu pia imefanya uwekezaji wa kuongeza ukubwa wa kiwanda hichi kinachozalisha matunda, kwa sababu tunaamini kwamba itakuwa ina uwezo wa kuzalisha, soko letu ni zuri. Kwa hiyo tunataraji mpaka mwaka huu wa fedha utakapokamilika, utanuzi wa kiwanda kile utakuwa umekamilika na tutakuwa tuna uwezo wa kuchakata matunda zaidi ya tani 100,000.
Ili tuweze kushindana kwenye upande wa hizi concentrates ambayo kama India kuna mafanikio makubwa, vile vile Egypt. Kwa hiyo na sisi tunataka tuwe katika ramani ya ku-export pulp na concentrate nje ya Tanzania badala ya kutumia kwa ajili ya matumizi yetu peke yake.
Bidhaa hizi zinatumia malighafi kutoka kwa wakulima wa ndani ya nchi na hazitumii kemikali zozote. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.